Leo nilikuwa nataka nimalizie ile story ya yule rafiki yangu wa kike ambaye nilizungumza naye kuhusiana na masuala ya, naweza kusema ya kifedha, I don't know, kiuchumi. Sasa issue ilikuwa hivi. Yeye tulikuwa tuna chat. So akagusia kitu kimoja akasema, bwana Tanzania bwana Bongo pagumu, mimi si kule bwana, yani kama hataki kurudi hivi, yeye yuko nje ya nchi. Akasema sijui nyie mmewezaje, hebu nipe siri ya mafanikio ya kule. Nikamwambia mbona hamna siri? Siri ni simple sana. Unahitaji mipango na ibada, vitu viwili tu. Akasema ndio mnavyosemaga hivyo hivyo. By the way, mtu yote ukimwambia, ukijaribu kumwambia siri ya mafanikio, sasa ukimwambia vitu ambavyo tayari anavijua lazima atasema. So sio mtu wa kwanza kusema au kumsikia anasema ndio mnavyosemaga hivyo hivyo kwamba kitu fulani na kitu fulani, lakini sio. So nikamwambia kwa nini unafikiri siri nini? Akasema hamna, yani siri ipo, haiwezekani nyie kwenu maisha yanakuwa rahisi au mnakuwa mnatengeneza fedha alafu mkiulizwa mnasema kwamba mnataja vitu ambavyo ni vyepesi. Kwa kutokana na kauli yake nikajifunza kitu kimoja kwamba watu wengi sio kwamba hatujai kuambiwa siri ya vitu ambavyo tunataka kuvifanikisha. Yani kama tunataka kufanikiwa kwenye mahusiano, siri tumesha kuambiwa au tumesha kuzisikia au pengine tunazijua kabisa. Kama ni swala la kufanikiwa kifedha, kielimu, zote tumeshaambiwa. Ila changamoto kubwa ambayo tunayo watu wengi ni kwamba tunafikiri tutaambiwa kitu ambacho hatujawahi kukisikia kabisa. Yani ndo tunachotarajia. Kwa sababu vitu vingi ambavyo tunaambiwa kama ndo siri za mafanikio, tunaona tunavifahamu. Kwa hiyo tunasema kama nakifahamu basi sio siri. Umeona? Au tunataka tuambiwe vitu ambavyo yani vinakuwa ni vyepesi kwetu kuvifanya. Kwa kuna shida mbili. Namba moja, tunataka tusikie vitu ambavyo hatujawahi kuvisikia kabisa, tunaamini hiyo ndo siri ya mafanikio. Lakini namba mbili, tunataka tuambiwe vitu ambavyo ni vyepesi kuvifanya. Yani nikiambiwa kwa mfano kama nataka kufanikisha biashara yangu, sitaki niambiwe kwamba nipigie watu 20 kwa siku kutafuta oda au kuwauzia. Sitaki niambiwe kwamba niwe na posti kila siku na kisha biashara yangu na posti kila siku. Nataka niambiwe vitu vyepesi vyepesi kwamba ukiposti siku moja kwa wiki unapata wateja, au ukipigia mteja mmoja kwa siku inatosha, unapata biashara. Yani tunataka, ndio maana hata watu wengi wakiulizia biashara utasikia hii biashara inatoka, yani nataka vitu ambavyo vinauzika kila siku bila kufanya jitihada. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa ambayo watu wengi ambao tunapambana, tunajitahidi kufanikisha sehemu fulani ya maisha yetu, tunakwama au tunayo au inatukwamisha. Umeona? Lakini kitu ambacho mimi nimejifunza au nachokiamini kwamba siri sio lazima kiwe kitu ambacho hukijui kabisa. Siri naamini ni inawezekana kitu unakijua lakini hujui kinafanyaje kazi, hiyo tayari ni siri. Kwa hiyo inawezekana ukawa unajua kwamba ili nifanikiwe lazima niamke mapema. Kuamka mapema peke yake sio kwamba ndo unafanikiwa, lakini je, ukiamka mapema unafanya kitu gani? Umeona? Siri sio tu kuwekeza kwenye maarifa yako. Je, hayo maarifa ukishapata unayatumiaje? Kwa hiyo pia ni siri. Kwa hiyo maarifa unaweza ukawa nayo tayari, lakini jinsi ya kuyatumia kama hujui tayari ni siri ambayo unatakiwa uijue ili uweze kufanikisha. Ndio maana unaweza kukuta kuna watu ni vinyozi, wote wanajua namna ya kunyoa, lakini kuna kinyozi mmoja ni maarufu na anapata fedha nyingi, na kuna mwingine ni kawaida, lakini wote wana ujuzi wa aina moja. Na pengine unaweza kukuta huyo ambaye anapata fedha za kawaida au kidogo ana ujuzi mkubwa katika utendaji kazi wake kuliko hata yule ambaye ni maarufu na anapata fedha nyingi. Umeona? Kwa hiyo watu wengi tunafeli kwa sababu tunaamini vitu tunavyoambiwa sio siri kwa sababu tu tushai kuvisikia. Au kuna vitu ambavyo tumeshaambiwa ndio kama siri za mafanikio, lakini hatuko tayari kuvitimiza, hatuko tayari kuvifanya kwa sababu tunahisi vinatufanya tutumie fedha zetu. Kwa mfano, unapoambiwa wekeza kwenye maarifa yako binafsi, nunua vitabu, nunua kozi mbalimbali, hudhuria semina ambazo ni za kulipia, hutaki kwa sababu unaona natoa fedha yangu kwa kitu ambacho sina uhakika nacho. Umeona? Kwa hiyo unashindwa kwenda, lakini unajua kwamba lazima nijifunze maarifa ambayo mimi nimezaliwa nayo na nimekuwa nikiyaona au nikiyapata kwa bure, hayatoshi peke yake, lazima nifanye uwekezaji. Kwa sababu hata watu wenye viwanda, wenye biashara wanakuwa na mitaji ya kununua bidhaa ili kukuzia wewe. Sasa wewe hayo maarifa umeyakuza vipi kwa kutumia mtaji wa fedha? Umeona?
Lakini kingine tunakuwa tuziamini. Kwa hiyo mtu unashindwa kufanya kazi kitu kwa sababu ukiamini, unajiuliza hivi ni kweli hiki kitu kitafanya kazi kweli? Umeona? Kwa hiyo tunataka vitu ambavyo ni 100% vya kufanikiwa, yani nikifanya moja kwa moja, hatutaki kujaribu. Umeona? Kwa hiyo ndo changamoto ya pili. Kitu unakijua lakini ukiamini. Kitu unakijua lakini hauko tayari kukigharamia ili uweze kukipata. Kwa nafikiri tukibadilisha hivyo na tukaanza kujaribu na kufanya kazi vile vitu ambavyo tumeambiwa kama ndio siri za mafanikio katika sekta mbalimbali, kama ni elimu, kama ni siasa, kama ni uchumi, basi naamini kuna mafanikio kabisa tutaanza ku experience. Au hata tusipo experience mafanikio, basi tutajua kwamba kipi ni kweli, kipi sio kweli.